Kaka, pole sana, pole sana kwa yaliyokukuta. Kweli nimesikitishwa. Si alifanya makosa kutokuambia mapema. Angekwambia, kwa sababu kama angekuambia mapema, nadhani haya yote yasingetokea. Lakini kaka, tayari limeshatokea. Anayeumia ni Rian, kwa sababu kumbe yule mtoto alikuwa na behave vile kwa sababu ana kitu ndani yake, na sisi ndo sababu ya yule Rian kwenda kupima mpaka hiyo DNA na kujua ukweli.
Hivi unajua ni kwa kiasi gani nampenda yule mtoto? Hajawahi kujua ni kwa kiasi gani baba yake anampenda. Yule ni malaika wangu. Hata kama ndiyo Sia amesema kwamba sio mtoto wangu wa kumzaa, lakini bado ni malaika wangu. Siwezi kumpa mtu yoyote ule mtoto wakati ni mtoto wangu. Nilikuwa najaribu tu kumfundisha njia za hapa na pale, lakini pia kumbe kumsukuma kwangu kumeleta matokeo mengine ambayo ni maumivu sana katika moyo wangu.
Nakuelewa kaka yangu, lakini hupaswi kujiumiza. Ni kwamba hichi ni kipindi tu cha muda. Najua hata si hapo alipo anajutia, kwa sababu labda angekuambia mapema, labda mngekuwa mnajua namna gani ya kuweza kuishi na ule mtoto. Sasa hivi ni lazima aweze kuona kwamba alikuwa anafanyiwa hicho ambacho ulikuwa unamfanyia cha kumfundisha kama mateso, na alikuwa anabaguliwa kwa sababu alikuwa ajui dhamira yako.
Na hicho ndicho kinachoniumiza zaidi. Nimejiweka mbali na mwanangu. Labda kama ningempatia vitu ambavyo alivyokuwa anahitaji, huu ukweli usingetoka. Kweli mchungu usingetoka na tungeendelea kuishi kwa amani. Lakini sasa hivi mimi namwangalia Jesia ni kama vile mhalifu mmoja. Unafikiri kwamba hichi alichokifanya Sia ni kitu kizuri? Ni kitu cha kupigiwa makofi? Najua hata mimi nina mwanangu Cindy, lakini mimi sikuwa na taarifa za Cindy hapo awali. Kama ningekuwa nazo ningesema.
Nakuelewa vizuri kaka yangu, lakini pia itabidi uangalie ni namna gani ya kuweza kuishi na mkeo, kwa sababu ni kweli wewe una mwanao Cindy na yeye Rian hakuwa mtoto wako. Kwa hiyo angalia namna kuishi na hawa mabinti wawili. Mpaka sasa hivi Rian nasikia yuko kwa wifi na hataki kutoka, anataka kapange. Najua kabisa hana hela kwa sababu ulimfungia akaunti, lakini pia tuwezi kumruhusu akapange, bado anatuhitaji.
Hawezi kwenda kupanga. Mimi nitakuwa baba gani? Ni baba niliyeshindwa kumlea mwanangu.
Mwanangu, najua namna ambavyo unavyojisikia. Hata ningekuwa ni mimi, moyo wangu ungeniuma. Ningejiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mama yangu amenifanyia hivi? Kwa nini akanifanyia vile? Kwa nini mimi sio mtoto wa Frenki? Ningejiuliza maswali mengi. Lakini kumbuka, Mwenyezi Mungu ana kusudi la kukuleta huku duniani. Na ndiyo maana Frenki akawa baba yako akakukuza mpaka hapo ulipofika. Sidhani kama Frenki anaweza kukutupa sasa hivi.
Mamdogo, unafikiri kwamba mimi naliwaza hilo? Nawaza tu anaweza kunipenda kama alivyokuwa ananipenda awali? Sidhani. Kwanza mimi sio mtoto wake. Hebu angalia, amekuja Cindy pale nyumbani, amepatiwa kila kitu, kila anachokitaka anapatiwa. Ni kwa sababu baba anajua yule ni mtoto wake. Nadhani hata baba alijua kwamba mimi sio mwanaye, na ndio maana akawa ananibagua. Nilikuwa naona kabisa anampendelea kaka Robert ama Cindy.
Hapana mwanangu, mimi nimemjua Frenki muda mrefu sana. Ni mtu ambaye hawezi kumnyanyasa mtu yoyote. Labda ulimwelewa vibaya, sikatai, lakini nataka nikufumbue macho mwanangu. Unajua unaweza kufanya hasira na kupoteza kila kitu mpaka familia, lakini kama ungekaa ukawasikiliza, nadhani wangekuwa wana vitu vizuri ambavyo wangeweza kukueleza.
Mamdogo, hapo kwa mama hana kitu kizuri chochote. Hakuna kitu ambacho atanieleza nikamwelewa. Yaani kwa jinsi ambavyo alivyoniumiza, sidhani kama mama anaweza kunieleza chochote. Mama ni rafiki yangu, amekuwepo karibu na mimi, anajua anaweza kuniambia chochote kile na nikamsikiliza, kwa sababu mimi ni mtoto wake.
Hakupaswa kufanya hicho alichokifanya, lakini tayari ameshafanya. Sina namna nyingine ya kuweza kubadilisha. Kwa hiyo mamdogo, mimi nimeamua tu nitaenda njia zangu.
Ana, sio kwamba nimekusahau mpenzi wangu, na sio kwamba niko bize kupitiliza, ni kuchanganyikiwa tu. Unajua haya matatizo ya Rian yaliyotokea kiukweli ameniumiza akili na amenifanya nikafikiria mara mbili, na nikajiuliza sasa kama kitu kinaweza kutokea namna hii, na mimi je, niko katika nafasi gani? Unajua Rian ameumia sana, sijawahi kumwona mdogo wangu ameumia sana kiasi kile, hadi kimenitia woga, na mimi mwenyewe nimeamua kwenda kupima DNA.
Nakuelewa Robert, nakuelewa sana, na kwa sasa inapaswa muwe karibu sana na Rian kwa sababu ndo mtu mwenye matatizo kuliko mtu mwingine yoyote. Alafu pia, kwa nini umeamua kwenda kupima DNA? Unadhani kwamba na wewe hautokuwa mtoto wa Frank? Sidhani bwana, sidhani kama mama yako anaweza kumdanganya Frank kiasi hicho. Wala hata usiwe na shaka, mbona unafanana na baba yako? Wala hata hilo lisikuumize akili mpenzi.
Ni rahisi kusema hivyo, ni rahisi kutamka chochote, lakini ngoja nikuambie, mama yangu mimi namjua, na kama ameweza kuficha siri yote hii ilivyokuwa kubwa, kumficha baba yangu, anaweza kufanya lolote. Nimekuwa na wasiwasi mkubwa katika maisha yangu. Mimi naogopa sana mtu ambaye anasema uongo, kwa sababu anaweza hata kuua mtu, na ndicho ambacho mama yangu amejaribu kukifanya. Sitaki kabisa kiweze kuja kurejea.
Mimi nakuelewa mpenzi, lakini imefikia hatua umwamini mamako kiasi hicho? Robert, sidhani kama yule mwanamke atakuwa amekudanganya bwana. Mwamini hata kidogo. Na pia hata yeye najua anapitia kipindi kigumu. Ni wakati wa kuwa naye karibu, ni mama yako. Hata kama amefanya makosa, lakini tambua kwamba mzazi akosei, mpenzi wangu. Ni wazazi wetu, tunawachukulia namna ambavyo walivyo, wanachotuambia na kutushauri pia.
Hivi wifi, badala ya kwenda kumwomba kaka msamaha umekaa umejifungia ndani. Unataka nini? Unataka tuje tukubembeleze? Wewe umefanya makosa. Ulipaswa kumwambia tokea awali kwamba Rian sio mtoto wake. Sidhani kama kaka Frank angekataa kuweza kumlea Rian. Ninavyomjua kaka Frank anampenda Rian. Lakini hebu angalia sasa. Unaharibu maisha ya yule mtoto kwa sababu anazidi kutengeneza chuki katika moyo wake na akili yake pia. Alafu unamjengea nini? Unamjengea haja yawe binadamu aina gani? Alafu umekaa huku ndani. Badala ukamfuate kaka muweze kuongea mambo yanayoeleweka.
Nilifanya makosa gani? Hebu angalia na huyu msichana asiyekuwa na mume. Nilifanya makosa kuliko aliyoyafanya kaka yako. Hakuzaa na Mage, hajaleta mtoto wa uzinzi hapa. Sindi ni nani? Usije ukaniletea upumbavu hapa. Kila mtu amefanya makosa, hata yeye alitakiwa aje aniombe mimi msamaha. Rian sio mtoto wake. Nani aliyempokea? Nani aliyemlea? Nani aliyemkuza? Sio mtoto wake tu wa kumzaa, lakini ni mtoto wake. Asije akaniletea wenda wazimu mimi hapa.
Ama kweli hata aibu una. Yaani hata aibu una. Nakwambia tena, wewe endelea kushindana na Frank. Atakutupa huko nje. Na tunavyojua vizuri kabisa, huna mahali popote pa kwenda. Una mdomo tu ambao umebakiwa nao wa maneno ya kutamka. Huna chochote unachomiliki zaidi ya huo mdomo na masikio kama panzi. Una kitu gani kingine? Eti yaani unatikisa kibiriti kilichojaa njiti. Nakwambia tena, utajuta na utajiumiza mwenyewe. Utakuja utanililia na sitokusikiliza.
Kama unafikiri mimi ni mpumbavu wa kuonewa, sio mimi. Sina mahali pa kwenda, si niliolewa naye? Nani mume wangu? Tutagawana hivyo alivyovitafuta, tutagawana. Nikaanze hayo maisha yangu. Nimechoka maisha masimango. Kila katika kila ndoa yetu hatuwezi hata kukaa kwa amani. Ndugu amekuja huku, ndugu amekuja kule. Na kama kaka yako anasubiri kwamba mimi nimpigie magoti, mwambie atasubiri sana mpaka kiama kimkute.
Sijawahi kuona mwanamke mwenye akili mbovu kama wewe Sia. Badala ya kutengeneza nyumba yako, wewe ndio unaibomoa kwa mikono yako. Nimekuja hapa kukuambia kama mwanamke mwenzako ambaye ninayekuonea huruma, lakini unaonekana hujielewi kabisa wala hujitambui. Sasa ngoja nikae niangalie hii sinema mwisho wake ni wapi.
Yaani Faridi, hapa ninapokuambia kweli, Mungu ni wa ajabu. Mungu ametenda miujiza. Watoto wangu Mungu anaendelea kuwafanyia maajabu. Hivi unaweza kuamini wale watoto kule mjini, mambo yao yanaenda akiwanyookea, wanaingia hata sehemu ambazo mimi sikuwahi kufikiria kama wataingia. Faridi, wewe unakunywa pombe, utakufa uache kula matunda ya watoto wako. Hebu tizama sasa hivi Nestori ameajiriwa katika kampuni ya wazungu.
Wamepata kampuni ya wazungu, kampuni ya wazungu. Ah. Hey, jamani Faridi, sasa hivi naanza kutembea kwa kujitandaza huku mtaani, watu wananiita cha pombe, lakini kwa sasa hivi mimi ni tajiri ajaye. Hebu mpetie Nestori, mwambie Nestori kwamba baba yake anataka kuzungumza naye, anitumie kapesa kadogo. Huko kwa wazungu atakuwa anapewa pesa nyingi. Mke wangu, huu ni wakati sasa wa kuvunja hata kajumba ketu wako kabovu na kupata nyumba mpya.
Hivi Faridi, wewe kichwani mwako ni mzima? Yaani uanze kuvunja nyumba unayolala, hata hujui mshahara wa huyo Nestori analipwa shilingi ngapi? Faridi, yeye mwenyewe huyo mtoto hajajijenga, unaanza kuvunja nyumba yako, aanze kukujengea wewe, aanze kujijengea yeye. Unajua Nestori wakati mwingine eti hadi nimekuita jina la mtoto Faridi, wakati mwingine huo unafikiria tunachotakiwa kufanya ni kuwaombea watoto wetu. Tumewalea katika mazingira magumu sana.
Sasa atajijengeaje yeye? Atajijengeaje yeye wakati sisi tulimsomesha mpaka darasa la saba, si tulitumia pesa? Inabidi arejeshe zile pesa ambazo sisi tulimsomesha. Hata zirejeshaje sasa? Ni kwa kutujengea, kutuwekea mabiashara makubwa. Sasa hivi yani tunatakiwa huku tukikaa, huku pombe zimemwagika, huku mimi nimevaa sijui kama vile nataka kwenda naoa upya, huku wewe umevaa ligauni lizuri, sio haya ya manguo unayovaa. Wakati mwingine najiuliza huyu ni mke wangu ama ni msukule?
Hivi Faridi, una akili timamu? Mimi ni msukule sasa? Sijui hata naongea na wewe ya kazi gani hapa.
Kwa kweli bosi, mimi nimekaa hapa, nimekaa nimevumilia, lakini ninashindwa kuweza kuvumilia hapa nyumbani kwako. Nimeamua kuweza kufanya maamuzi magumu na kurejea kule ambapo nilipotoka. Hapa naweza nikafa. Wakati mwingine maji hakuna, tunaishi kama nyoka. Mtu gani usiyekunywa maji? Maji ni uhai, maji ni kitu cha kumnyima mtu. Wakati mwingine chakula hakuna, tunakaa hapa tumekula mandazi, tunajigeuza kila wakati ni asubuhi, mandazi asubuhi, mandazi mchana, mandazi jioni. Kwani nitakuwa na nguvu bosi wangu? Unataka kuniambia kwamba hampatiwi mahitaji muhimu ha? Eti kama hampatiwi mahitaji muhimu, mlipaswa kuniambia mapema na sio kufanya uamuzi wa kuondoka, kwa sababu niliyekuleta hapa ni mimi, na mimi ndio ambaye natakiwa niende kule nikaseme kwamba basi simuhitaji tena. Sasa unapata changamoto kidogo. Wewe ni mwanaume, mtu mzima, tunaweza kukaa na kuzungumza. Ni swala tu la kukaa na kuzungumza na kusema kwamba hapa kuna moja, mbili, tatu, ni kueleweshana. Ah, bosi, wakati mwingine mambo ya ndani ya ndoa ya watu huwezi kuyajua. Yule mama mwenye ni mjeuri. Sasa wakati mwingine hata tunaogopa kuweza kukwambia. Yule mwenzangu ndo kabisa, yule mzee ndo kabisa, mpaka upara nywele zinang'oka kwa sababu hapati lishe. Wewe unaweza kulinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni hujala chochote. Ni mfungo gani huo? Ni mfungo wa mwaka bosi, ama yani nasikia uchungu. Ukimwambia yule mama anakujibu vibaya, anakutukana. Nakosa amani mimi. Sasa nitakuomba ufanye kitu kimoja, usiondoke hapa. Nitakuomba uendelee kukaa, alafu mimi nitafanya namna ambayo mtakuwa mnapata chakula na maji, kwa sababu nawahitaji nyinyi nyote. Hili eneo halina ulinzi kwa sasa. Sasa mtakapoondoka na kutuacha, maana yake ni kwamba mtakuwa mmetuletea changamoto kidogo. Naomba nielewe kwa hilo, nitatatua hiyo changamoto, wala usiwe na shaka na hilo.
Mwanangu, naona maendeleo yako mama ni mazuri, naona unaendelea vizuri kabisa, lakini hujanipa sababu ya kuweza kurejea nyumbani na kuja kukaa hapa. Kama kumbukumbu zangu za awali zinanifanya niweze kufikiria vizuri, ni kwamba wewe tayari ulikuwa umeshapangishiwa nyumba na umelipiwa kodi ya mwaka mzima. Sasa mama, ulivyokuja na mabegi, maana yake si ile kodi kule inaisha, ulichezea tu pesa za bure mama.
Ningewezaje kukaa mwenyewe mama?
Nyinyi mlikataa kuja kukaa pamoja na mimi. Nimeongea na Peter na kumwambia kwamba mimi nataka kuja nyumbani. Kwanza angalau hapa nyumbani nikikaa hata na Barbara tunaweza kusaidiana hapa na pale. Mama akiniletea mfanyakazi, huyo mfanyakazi tena akaanza kunisumbua. Huko kutakuwa ni kupoteza tu pesa. Ndio maana nimeamua kuja kukaa hapa nyumbani. Hiyo pesa ambayo atalipa pale kwenye pango na ambayo ataleta mfanyakazi anaweza kuniwekea kwenye account ikamsaidia mtoto wangu.
Nikajua mwanangu, labda unapenda kukaa kwenye nyumba nzuri, nyumba ya geti. Sisi hatukuweza kukupatia nyumba ya geti. Kumbe bado mwanangu una akili. Ni kweli huwezi kujua huko mbeleni, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua maisha yake ya mbeleni. Akikuwekea hiyo pesa inaweza kuja kumsaidia mtoto baadaye. Na sasa hivi kumbuka, hautokuwepo peke yako, utakuwepo na mtoto. Yeye tayari ana mke wake. Huwezi kujua maisha ya huko mbeleni yatakavyobadilika.
Ndio hivyo mama, nimekaa nikafikiria, nikaona maisha yanaweza kubadilika na mimi nikiwa sina chochote. Sasa hivi sio kwamba najijali mimi tu au na familia yangu, lakini natakiwa nimjali na mtoto wangu. Huyu ndo kitu ambacho kitanifanya niweze kupigana zaidi katika hii dunia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda amlete mtoto aje ateseke katika hii dunia. Na ndio maana mama, nimeamua sasa hivi kuweza kufanya kilicho sahihi. Sasa mama, dada alivyofanya hivyo tunakwenda wapi mama? Mama, mimi nilijua dada hana roho mbaya, lakini kumbe ana roho mbaya hivyo. Alienda kumchukua na yule Ruthi, na yule Ruthi alivyokuwa na kimbelembele anakuja kupauza hapa. Hajakuonea hata huruma mama, utaenda kulala wapi? Mama, maisha yetu yatakuwa ya taabu tena. Tutakuwa tunazunguka huko na kule. Unakumbuka tulikuwa tunaishi katika kile kijumba cha udongo mpaka tulipopapata hapa.
Tulikuwa na kijumba cha udongo, lakini kilikuwa ni cha kwetu, na tulikuwa na amani katika hiko kijumba cha udongo. Lakini sasa hapa hata sielewi tena, kwa sababu huyu dada yako ameamua kuungana na adui na kuweza kuanza kunipiga vita. Dada yako kuanzia sasa hivi sio dada yako tena. Sitaki hata wakati mmoja umuite Flora dada, wala humjui. Tutaenda popote pale, ili mradi tukaishi mimi na wewe Kidawa. Huyu Flora atabaki na huyo mchawi mwenzie.
Ila mama Flora ni mnyama na ana roho mbaya sana. Anawezaje kumfanyia hivi mama yake? Ina maana da Flora amesahau namna ambavyo tulivyokuwa tunapitia changamoto kubwa na tulikuwa tunateseka. Tulipopapata hapa tukasema tutapigana vita pawe nyumba yetu. Ina maana amesahau vita tulivyokuwa tunapigana. Hey mama, ina maana sasa shule nitakuwa naama huku na kule. Yaani ninaama tu kila wakati. Sasa si nitakuwa narudi nyuma kila sehemu. Eti mama.
Ngoja nikwambie kitu Kidawa, na wewe usitake kunipanda kichwani, usitake kuniambia vitu ambavyo mimi sivielewi. Tunajua kabisa uko shuleni huna akili. Najitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini hauna kitu chochote unachokifanya. Una wasiwasi wa kuhama. Tutapata sehemu ya kukaa na tutakaa tu sehemu nzuri. Hatutokaa sehemu ambayo tunaanza kusumbuana na watu. Huyu Flora atazunguka katika hii dunia mpaka achoke.
Yaani mama yangu kila wakati anafikiri kwamba mimi napigana naye vita. Hivi Ruthi, unaweza kuamini eti mama yangu ameniambia kwamba mimi sio mtoto wake tena? Na unafikiri najali? Nataka tu nikomeshe tabia mama yangu. Naona atakuja kujifia na maradhi. Na nikijaribu kumwambia hata hawezi kunielewa. Yaani Ruthi, wewe una bahati sana. Mimi mama yangu amekuwa akinidhalilisha kila wakati. Wakati mwingine analeta vijana ambao ni umri sawa na mimi. Sasa hivi ni wazee. Mara wakati mwingine yaani nimechoka. Sijui nikwambie nini dada yangu, lakini naona kama mama yako labda anaweza kuwa na pepo. Inabidi usimame katika maombi, umwombee, kwa sababu kwa namna ambavyo anavyoenda sasa unategemea atakuwa ni mtu wa namna gani? Maana yake anaweza kweli kupata maradhi na yakamsumbua. Unafikiri ni nani ambaye atakuwa anamjali? Ni wewe ambaye itabidi ukae chini uweze kumwangalia tena. Na kuhusu kuuza ile nyumba, nimeshapata mteja wa kuiuza.
Ruthi, umepanga kufanya nini baada ya kuuza hiyo nyumba?
Mimi nakushauri kitu. Kabla hujauza, ni vyema ukaenda kwa mtu ambaye atakushauri kuhusiana na masuala ya pesa. Nakwambia hivyo mdogo wangu kwa sababu hujawahi kushika hata shilingi moja. Ukija kushika hizo pesa nyingi, maana yake ni kwamba utachanganyikiwa. Lakini pia nikushauri, ni muhimu ukiuza ile nyumba, tafuta nyumba ambayo itakusaidia wewe kuishi, nyumba nzuri. Uwe na sehemu ya kuishi, kwa sababu hujui kesho wala kesho kutwa itakuwaje. Hakuna mtu anayelijua hilo.
Dada Flora, napata uchungu sana kuiuza hiyo nyumba kwa sababu ni nyumba ya baba na mama yangu, lakini ni lazima tuiuze mimi na wewe. Tutatafuta sehemu nyingine ya kuweza kukaa. Lakini pia si unakumbuka wewe uliniambiaga kwamba unataka kumalizia masomo yako? Ni lazima umalizie masomo yako. Lakini pia na mimi lazima nitafute kitu cha kuweza kufanya kwa sababu shuleni mimi kwa kweli nitaenda tu kupoteza muda. Nitatafuta kitu cha kufanya. Lakini wewe ni lazima umalize masomo yako. Ni lazima.
Asante sana mdogo wangu kwa kunifikiria, lakini naomba usinielewe vibaya. Tafadhali usinielewe vibaya mdogo wangu. Mimi nakujali, nakupenda na nikwambie tu kwamba niko pamoja na wewe. Felicia, naomba nisaidie. Najua kwamba hutaki hata kuniona. Najua labda unakasirika kwa sababu mimi niliingia katika maisha ya rafiki yako Ryan. Lakini kiukweli nimekuja hapa kwa ajili ya huyo huyo Ryan. Ryan ana matatizo makubwa. Amegundua kwamba Frank sio baba yake. Felicia, Ryan ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Tafadhali, naomba urudishe naye urafiki ili angalau uweze kumsaidia aweze kurejea akili yake ya kawaida. Tafadhali.
Eti umesema yule Frank sio baba yake Ryan? Na kujitapa kote kule sio baba yake. Baba yake Ryan ni nani? Eh? Yaani wewe Diana wewe. Eh? Mimi nirudishe urafiki na Ryan. Ryan ambaye alikuwa ananinyanyasa tokea tukiwa shule. Alikuwa ananifanya kama kibaraka wake. Alikuwa ananitumia. He, makubwa jamani. Hapa kwenye hii dunia unalipwa hapa hapa.
Usiseme hivyo Felicia. Najua kabisa kwamba Ryan alikuwa na kiburi na jeuri, lakini unapaswa kumsamehe. Wewe ni binadamu, hata wewe unatenda makosa. Ni kweli sio kitu kizuri. Anapita katika wakati mgumu sana, inabidi mtu aweze kumsaidia. Najua kwa sasa hahitaji msaada wangu na hataki kabisa kunishirikisha vitu vyake, lakini wewe utakaporejea, maana yake utaweza kumkomboa, asije akafanya kitu cha kijinga akaja akajutia baadaye.
Mimi huyo tena Diana, mimi Felicia nikaanza tena kujipendekeza. Ah, napata nini kwa Ryan? Huyo Ryan ni nani? Ana matatizo na familia yake, familia yake ndio inatakiwa imsaidie, sio mimi Felicia. Kwanza hata mchumba wangu hawezi kukubali, hataki kabisa niweze kukaa karibu na nyinyi. Nikwambie tu Diana, umeleta taarifa sehemu ambayo sio sahihi. Nenda kajitafute familia yake, kazungumze na familia yake, hiyo ndio inamuelewa uchizi wake, sio mimi. Yaani wewe unatembea tembea huko wakati kule mama yako anakaribia kufa. Hivi wewe una akili timamu eh? Mama yako kule amejifungia ndani na hataki hata kutoka nje. Mama yako yani kila wakati anawaza tu pesa zake ambazo mliiba. Unafikiri sijui kwamba wewe na yule mjomba wako mliiba zile pesa mkakimbia na lile lindoo la pesa? Na mama yako naye ni mjinga. Sasa hivi unawezaje kuficha pesa kwenye ndoo?
Siamini sasa mpaka msukule wenyewe umekuwa na sauti jamani. Mama anashindwa kufungia ndani misukule yake na kuilisha pumba. Msukule naye anakuwa na sauti. Hivyo unanimwambia nani hivyo? Eh? Unataka nitembee wapi? Huyo mama si alikuchagua wewe? Kama mimi ningekuwa ni mtoto wake na ananipenda kwa dhati, angenichagua mimi na akanikabidhi kila kitu. Niliiba pesa zilikuwa za kwako au za babu yako alileta pale? Hebu peleka kichwa chako kama kibuyu cha maziwa kinasubiri kitikiswe ndipo maziwa yatolewe nje. Ha, mwangalie kwanza.
Mimi nakwambia endelea tu kunitukana. Jamila, endelea kunitukana. Unaniona kama kamsukule kama mama yako wakati mimi ndo nimeshikilia karoho kama mama yako kasitoke. Mama yako nimekwambia anajifungia ndani huko. Anapata uchizi. Naenda kamkomboe mama yako kwenye uchizi. Tusipouza anaanza kulia. Sasa yeye anafikiri pesa zitakuwa zinamwagika kutoka wapi? Nyie mnaniona mimi kama kataira kadogo, lakini mimi nina kaakili kichwani mwangu. Na waangalia tu wewe na mama yako.
Njoo ukae pale dukani uuze, na ulivyokuwa na nuksi hutopata chochote.
Hivi wewe kichwa dungu, ni mimi unaniambia hayo maneno? Unajua leo umenikuta nina safari zangu na siwezi kuvaa nikapendeza namna hii, alafu nikakaa hapa nabishana na wewe. Wewe ni kama mwenda wazimu tu, kichwa chenyewe kimekaa kama lollipop iliyong'atwa upande, ndo unakuja kunitishia mimi? Mwambie mama ajifie. Tena ingekuwa vizuri akafa mapema, kwa sababu ningekuwa na kitu hata cha kurithi, kwa sababu naona kila kitu umechukua. Huko nyonyo, taarifa unazo, na mamangu akifa umemuua. Chawi mkubwa wewe.